Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Ila pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Usiache kutoa maoni yako na like juu ya mkasa huu. Sehemu ya pili tulishia pale ambapo Shamila akiwa amebaki kwenye taharuki pindi ambapo aliweza kushangaa mtu akija kumziba mdomo kwenye chumba chake na asiweze kumjua ni nani. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na hii ni Ilaaniwe Siku ya Valentine sehemu ya tatu. Hakika nilistaajabu sana kuona mtu yule akiwa ameniziba mdomo wangu pasipo kumtambua ni nani. Nilijaribu kupiga kelele lakini niliweza kushindwa. Wewe Shamila, unataka kupiga kelele za nini sasa? Nilisikia ile sauti ya yule mtu aliyeniziba mdomo wangu akiniuliza. Amna, kuna kitu kimenishtua tu, nilijibu, lakini muda wote niliingia na hofu ndani yangu. Amna, kuna kitu kimenishtua tu, niliweza kujibu, lakini muda wote niliingia na hofu ndani yangu, kwani sauti ya mtu yule ilifanana fika kabisa na ya Bi Maimuna. Ah, kumbe ni wewe! Nilishtuka baada ya kugeuka kumwangalia. Kumbe ilikuwa ni mama yangu. Kumbe wewe nini? Kwa hiyo ulijua mimi ni nani? Aliweza kuniuliza mama. Umeingiaje humu? Nilimuuliza. Kwani watu huwa wanaingiaje ndani? Aliweza kunijibu kwa mkato. Lakini sikukuona ukiwa unaingia. Alafu nashangaa mlango nilikuwa nimeufunga. Sijui umepitaje. Nilisema huku nikiwa sina imani naye, maana nilianza kuingiwa na hofu ndani yangu. Hebu acha fikra potofu wewe. Aya, niambie ulichotaka kupiga makelele sasa. Aliweza kuniuliza swali. Ah, maandishi hayapo kwenye daftari langu, niliweza kuongea. Eti maandishi hayapo kwenye daftari langu, yatakuwepoje wakati hata taa kuwasha? Aliweza kuongea mama. Taa sikuwasha? Mbona nakumbuka nilikuwa nimeiwasha kabisa. Aya, washa taa alafu uangalie tena, aliweza kusema huku akinyanyuka na kuondoka mle chumbani kwangu. Nikanyanyuka na kuwasha taa chumbani. Ajabu, maandishi kweli niliyaona. Mbona maajabu haya? Nikaamua niache tu, maana hata uoga uliweza kuniingia. Nikaamua nilale tu kwa usiku huo. Kisha asubuhi na mapema niliwahi kuamka ili nijiandae kwenda shule. We Shami, hapa kabla hujaondoka inabidi ufanye usafi kwanza, aliweza kuniambia mama. Sawa mama, niliweza kujibu. Kisha nikaanza kufanya usafi. Nilipomaliza nikajiandaa na kwenda shuleni kwangu. Nikiwa njiani nikakutana na yule Ana. Ajabu leo hata nilivyomsalimia aliweza kusikia na kuniona, sio kama jana. Ah, Shamila, nasikia jana ulipata kesi, aliweza kuniambia Ana. Walinisingizia tu, niliguna huku nikimueleza. Kwani wewe jana ukuja? Niliweza kumuuliza. Ndiyo, mimi jana sikuja shule, nilikuwa nipo nyumbani tu nimelala, aliweza kuongea Ana. Hukuja shule? Sasa ule Ana wa jana kilikuwa ni kivuli ama? Na vipi? Ulikuwa ujihisi kabisa kama mwili wako una maumivu? Niliweza kumuuliza swali ambalo hata yeye pia alikuwa anashangaa. Tulifika pale shule, lakini nikashangaa kuona kila mwanafunzi akiwa na huzuni. Kuna nini hapa? Aliniuliza Ana. Hata mimi pia sifahamu. Yaani nashangaa kila mtu hana furaha, niliweza kumwambia. Nilikuwa nimesimama pale nje ya darasa langu, Nikashangaa kuona kuna mwanafunzi mmoja akinifuata nilipo, kisha akanisukuma. We Shamila, sijui Shamila, mchawi sana wewe. Yaani umejisikiaje kumuua mwalimu wako? Aliweza kuniuliza. Nimemuua mwalimu? Ni mwalimu yupi huyo? Niliuliza, maana nilikuwa sijui kitu chochote kile kinachoendelea. Ila yule mwanafunzi hakunijibu kitu, badala yake alishika njia na kuondoka zake. Nikaamua nimuulize mwanafunzi mwenzangu mwingine, eti mwalimu nani amefariki? Nilimuuliza. Mwalimu Deusi huyo, aliweza kunijibu bila pingamizi. Nilihisi kuishiwa nguvu kabisa. Mwalimu Deusi amefariki? Sababu gani imepelekea mpaka kifo chake? Nilijiuliza bila kupata jibu. Wakati naendelea kuwaza, wanafunzi wote tukaitwa ili turudi majumbani ili tujiandae na kesho kwenda msibani. Agizo liliweza kutolewa kwa mwalimu mkuu. Kisha kila mwanafunzi alirudi kwao. Hakika ilikuwa ni huzuni, kwani kila mwanafunzi alimpenda sana mwalimu Deusi. Zaidi alikuwa ni mcheshi sana. Ka, we Shamila, mbona umewahi kurudi hivyo leo? Aliniuliza mama baada ya kufika nyumbani. Tumerudi mapema kwa sababu kuna tatizo limetokea. Mwalimu Deusi amefariki leo, nilimwambia kwa sauti iliyojaa huzuni ndani yake. Nikashangaa ameshtuka. Ah, amefariki? Kwa hiyo mnamzika lini? Aliweza kuniambia. Kesho tutaenda mama, niliweza kumjibu. Kisha akawa anaelekea chumbani kwake. Sikujua anaenda kufanya nini, ila ajabu nikashtuka baada ya kusikia kuna vitu anavyoongea mle ndani ya chumba chake. Ndiyo mkuu, hujawahi nifelisha, kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa, alikuwa akiongea mama, na wala sikujua nani alikuwa akiongea naye muda ule. Nikaamua niingie zangu chumbani kwangu tu, maana sikuelewa kwa nini yale yote yanatokea. Sikuweza kutambua kabisa. Ila leo nilipanga baba akirudi nimwambie kifo cha mwalimu wangu Deusi, mwalimu ambaye alikuwa msaada sana kwa wanafunzi wenzangu, lakini amekufa ghafla tu. Kibaya zaidi, wananishtumu mimi ndio muhusika kweli. Moyo wangu ulikuwa unajihisi sana vibaya kwa yale yote yaliyokuwa yanaendelea pale shule. Shamila, natoka kidogo, baadaye nitarudi, sawa? Aliniambia mama, kisha akatoka zake na hakuniambia wapi anaenda. Punde baba naye akawa amerejea nyumbani. Shamila mwanangu, unaendeleaje? Alinisalimia baba yangu pindi alipoingia ndani. Naendelea vizuri tu baba, ila kuna kitu nataka nikueleze, niliweza kumwambia. Tatizo gani hilo? Aliniuliza. Mwalimu wetu Deusi amefariki, hivyo kesho tutaenda katika mazishi yake. Amefariki toka lini? Aliongea baba huku akiwa ameshtuka. Leo hii. Hebu kwanza mama yako yuko wapi? Aliweza kuniuliza. Hayupo, katoka na hajasema ameenda wapi, niliweza kumwambia. Ameondoka wapi sasa? Ka, huyu mwanamke huyu, yaani anafanya mambo yake hata kunishirikisha kweli? Alikuwa akiongea baba huku akipiga hatua kwenda chumbani kwake. Hapa mbona kuna nini kinaendelea jamani? Mbona mama na baba pia wote siwaelewi? Kuna nini kinaendelea hapa? Nilikuwa najiuliza maswali. Usiku uliweza kuingia, lakini baba na mama kwa siku hiyo walikuwa wanagombana sana, kama watu ambao kuna kitu walikuwa wanagombania. Wewe baba Shamila, kwanza si ulisemaga tusio tunakushirikisha au umesahau? Hata kama bwana, lakini kuna vitu inabidi na mimi mniambie kabla mjafanyia uamuzi. Alikuwa akiongea baba, lakini muda wote nilikuwa sielewi nini wanamaanisha. Washami, maliza kula fast hapo uende ukalale, sio unakaa tu. Aliongea mama kwa sauti ya kunifokea ili niweze kuwapisha waendelee na mazungumzo yao. Niliingia chumbani kwangu nikalala, lakini nilikuwa najiuliza maswali kichwani kwangu. Kwa nini nakuwa hivi sasa? Kwa nini wanifiche mambo yao? Kuna nini hapa kinaendelea? Nilijiuliza maswali ambayo sikujua nani wa kunipa majibu yake. Asubuhi na mapema nilijiandaa haraka ili niweze kuwahi kwenye mazishi ya mwalimu wangu Deusi. Nilifika shule mapema. Wanafunzi baadhi tukachaguliwa kwenda kwenye msiba wake. Safari ya kwenda ikaanza. Tulifika mapema tu, kwani hakukuwa mbali sana na shuleni kwetu. Hivyo tuliweza kuwahi.
Tulifika na kuanza kushughulika na shughuli za mahali pale. Ibada ya mazishi ilianza na kiongozi wa dini, yaani padri, aliendelea na ibada hiyo. Muda wa kuaga ulifika na kila mmoja alipita mbele kwenda kuaga. Lakini ajabu, nikashangaa mwili wangu unasisimka sana mpaka nikaogopa kwa nini inakuwa hivyo. Wakati nakaribia kwenda kuaga na zamu yangu ilikuwa imefika. Ile napiga hatua chache tu nikashangaa jasho likianza kunitoka kwenye mwili wangu. Nilitaka kupiga kelele kwa kile nilichokiona kwenye jeneza la Mwalimu Deus. Lakini ghafla nikashangaa kuona Bi Maimuna akiwa amenishika mkono wangu huku akinivuta nitoke pale. Ajabu, hakuna yoyote aliyekuwa anamuona zaidi yangu tu. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 158 462. Pia usisahau kutoa maoni yako na kulike juu ya mkasa huu. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Je, nini hatima ya Shamila katika maisha yake? Bi Maimuna na mama yake wanazamiria nini juu ya maisha yake? Usikose kufuatilia hapa hapa Simulizi Arena. Mpaka siku nyingine, asante, bye bye.